Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na Kurusha Update. Tupo na mwamba wa Lusaka, mwamba hatari ambaye anakula makopo. Yeye chakula chake ni makopo. Utakwenda kumtazama namna anavyokula kopo. Leo tupo na kopo la Azam, lakini yeye amesema anakula vitu mbalimbali kuanzia makopo, chupa, nyembe anakula. Yeye ana uwezo wa kumaliza kwa dakika au muda mfupi sana. Tupo naye hapa, utakwenda kumtazama, lakini mwanzo mwisho leo tupo na kopo dogo kabisa aina ya makopo haya ya Azam wanaotumia katika energy. Anakula, anatafuna kabisa. Ni mtu wa ajabu sana, utakwenda kumtazama, lakini vile vile kabla hajaanza kula atajitambulisha anaitwa nani. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Mimi naitwa Yohana Yungi.
Yohana Yungi. Aisee, wewe ni mtu wa ajabu sana unayeweza kula makopo. Sasa mtazamaji anataka kukutazama, unakula kopo la aina gani?
Nakula kopo la soda ya Mo.
Soda ya Mo. Sasa moja kwa moja tutaenda kuanza, uanze kulitafuna hilo kopo namna utakavyoweza kulimaliza, lakini vile vile mtazamaji aweze kukutazama kipaji ulichonacho, ulichojaliwa. Moja kwa moja anza kutafuna hilo kopo basi tuweze kuona mtazamaji. Vile vile usisahau kusubscribe na kulike, vile vile kutupia comment kama moja ya maajabu ya mtu ambaye anaishi kwa kula makopo. Utakwenda kumtazama. Bwana, tunaomba uanze kula hilo kopo ili tuweze kuona show ya kibabe, vile vile mtazamaji aweze kustaajabu kabisa, mtu wa ajabu. Hivyo ndivyo anaweza. Hebu ungetoa hiyo lebo hiyo ili uweze kula kiusahihi kabisa. Mtazamaji, kama unavyomuona ndivyo anavyofungua kopo, basi kuweza kumtazama ni mtu wa ajabu kweli kweli. Watu wachache ambao wanaweza kuishi kwa makopo, chupa, lakini huyu jamaa vitu vyote anakula. I say show ya ajabu kabisa kama unavyoweza kumtazama. Endelea kula mtazamaji, show ya kibabe. Utastaajabu. Unaonesha kidogo na mtazamaji aweze kuona jinsi unavyolitoboa na unavyoweza kuishi nalo kopo la Azam, kopo la Mo. Bwana, unatisha sana, unatisha sana. Mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike. Kama kawaida kukuletea watu wa ajabu duniani, watu ambao wanafanya vitu vya kipekee kabisa. Kwa muda mfupi kabisa atakwenda kulimaliza, lakini usiache kusubscribe, kulike, kupata matukio kama haya, update nyingi za kutosha. Show ya kibabe, show bure kabisa. Bwana, kwa muda mfupi hivyo ndivyo anatafuna. Usiache kulike, lakini vile vile kwa namna yoyote vile basi ukitaka kuwasiliana na huyu mtu basi utadondosha comment, lakini utaacha na namba yako hapo chini ili kuweza kuwasiliana na wewe namna yoyote ile ambayo unataka kuwasiliana na huyu bingwa wa kula makopo. Unadondosha comment hapo chini, una like video. Watu wa ajabu sana duniani. Tukaona tumtafute na tumempata, lakini hatumwachi kinyonge kama unavyojua. Kazi yetu ni kusapoti, lakini vile vile kupata watu ma professional kama hawa. Bwana, hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana. Mwishoni mwa interview tutapiga naye story kuhusiana na uzoefu. Alianza kula akifikiria kitu gani? Kula makopo. Kula makopo, lakini anasema anakula chupa, nyembe, vitu vya ajabu ajabu. Na ukimtazama jamani, mbavu. Mbavu, kazi zote naziweza. Aisee bwana, huyu ni hatari sana, hatari sana. Mtu mbadi. Wanamuita mtu mbadi wa moto, wa moto. Baadhi ya watu ambao wanamkubali wana mengi sana ya kuzungumza, lakini tutapiga nao story nao kutuambia huyu ni mtu wa namna gani.
Kama unavyoweza kumuona hapa, anafanya vitu vya hatari, atakwenda kulimaliza kopo lote. Anasema kwa siku huwa anakula kopo sita. Kopo sita, chupa mbili. Chupa sio chupa za nani. Kama unavyoweza kumuona ni mtu mbadi, mtu mbaya. Bwana bosi, ulivyoweza kusikia, sogea kidogo, ulivyoweza kusikia na kula chupa huyu bwana, kwanza ulimchukulieje?
Ah, bwana bosi, kiukweli toka nizaliwe kwenye maisha yangu sijawahi kushuhudia kitu kama hiki hapa. Ila leo bwana, mtu anakula chupa mawe.
Mtu anakula chupa
Ah, ametisha, ametisha, ametisha.
hivi, unavyomtafsiri meno yake amekaa vipi yani?
Hapo bosi nashindwa kuelewa kabisa, lakini nishashuhudia show inavyoenda. Ah, nimekubali 100% yani moto.
Ni mtu mbaya.
Mtu mbadi, maana nimejionea mwenyewe ametisha.
Aise, mtu wa ajabu sana.
Ametisha na bado tunaendelea kuona hapa. Anaonyesha maajabu yake, balaa.
Vile vile mtazamaji, basi usiache kucomment, kusubscribe kwa ajili ya mtu, na kama unahitaji labda namna yoyote ile basi kumsupport, unaweza ukamsupport ukadondosha comment hapo chini ukaangalia namna gani tuweze kumsupport, lakini vile vile tuweze kuyajua mawili matatu kutoka kwake. Baada ya kumaliza hilo kopo, utakwenda kumsikia uzoefu huu ameanza muda gani, lakini vile vile ni kwa nini anavifanya vitu kama hivi, anakula makopo, anaishije kwa makopo mtu? Ni mambo ya ajabu sana bwana. Bwana wewe mtu mbadi sana, mtu mbadi.
Mtu mbadi, mtu mbadi.
Mtu mbadi, mtu mbadi, mtu mbadi.
Bosi. Nakwaje?
Bwana bosi, tukupe maji?
Tutasemaje bosi?
Tukupe maji?
Anasema anachotaka ni pesa tu.
Okay. Bwana, hebu tuzungumze kidogo na mtazamaji kwa jinsi ambavyo umeonesha kipaji cha ajabu. Kwanza, kula makopo ulianza mwaka gani?
Kula makopo nilianza mwaka 2009.
2009. Ukiachilia makopo, vitu gani ambavyo, vitu vingine ambavyo umekula sana, unakula una uwezo wa
Nimekula paka nilianzia kwanza kula, nilianzia kula ndoo kwanza ndio nikaingia kwenye makopo.
hizi ndoo plastiki.
Plastiki zile vitu vigumu ndio nikaingia kwenye hapa, naona kama ni laini vikopo vya moo.
Umekula sana plastiki.
Plastiki ndio nikaingia kwenye moo.
Mtazamaji anayekutazama labda angekuwa na swali la kukuuliza kwamba huenda labda vinakuzuru labda baada ya kula.
Havinizuru kwa sababu ni shule niliyopitia nisomea.
Shule gani hiyo?
Yenyewe shule ya kwangu mimi peke yangu.
Kuna shule ambayo umesomea kubuni ndoo, ukaanza ndoo, ukafata
Buni mwenyewe. Kwanza ndio nikaanza makopo ya moo.
makopo ya moto. Baada ya makopo ni vitu gani tena vitu vya ajabu ambavyo unaweza ukavifanya mtazamaji labda akastajabishwa na wewe?
Ndio nikaja nikaingia kwenye kumeza mawe na kurudisha.
Haya mawe haya unameza vipi yani na unayarudishia wapi?
Yanaenda tumboni arudishia mdomoni.
Mawe.
Ndio.
Ili jiwe la kawaida unalimeza linaenda linatoka?
Tumboni linarudi tena.
Linatoka tu. Yaani linaingia kabisa. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba kuna vitu vingine tena unaweza ukazifanya show za ajabu ajabu. Ni show gani hizo?
So ya ajabu ajabu ya kuzimishia moto mdomoni, kula moto.
Yaani una uwezo wa kula moto alafu na uzima.
Unazimia mdomoni.
Moto aina gani? Moto
Mkaa huu wanaopikia chakula.
una uwezo wa kuingiza mdomoni.
Mdomoni na uzimishia mdomoni unatoka umezima.
Ehe, na show nyingine?
Shawa nyingine ya kukata maji lita 5 bila kupumzika.
Bwana, hilo jambo la hatari kabisa. Lita 5 bila kupumzika. Yaani unachukua dumu la lita 5 unakunywa bila kupumzika.
Bila kupumzika.
Bwana, hiyo nayo ya moto sana. Hiyo ya moto. Lita 5 tukileta hapa wewe unaipiga.
Inapigwa inaisha kabisa.
Bwana mtazamaji, ili kupata hiyo show ya lita 5 basi subscribe kwenye chaneli hii, alafu kisha subscribe unadondosha comment. Lakini vile vile kwa support ya mtu huyu basi unaweza ukadondosha comment namba yako hapo chini, then tukakupigia tukajua namna gani basi uweze kucontact na huyu mwamba uweze kujua kwa show ya lita 5 bila kupumzika. Next.